JAMAFEST oye! Mila, desturi, utamaduni wa Afrika Mashariki oye! Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa John Ntigengwa, mwakilishi wa waziri mwenye dhamana ya utamaduni Jamhuri ya Rwanda, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Kisekta la Elimu, Sayansi, Teknolojia, Utamaduni na Michezo la nchi wanachama wa Afrika Mashariki, ambaye leo unamwakilisha Mheshimiwa Waziri anayehusika na mambo ya utamaduni. Mheshimiwa Mutuuzo Peace Regis, Waziri mwenye dhamana ya utamaduni wa Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Balozi Dr. Amina Mohamed, Waziri mwenye dhamana ya utamaduni wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Lulu Mshamo, Naibu Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa ambaye amepata dharura na ameondoka. Lakini nitambue uwepo wa waziri wetu alikuwepo wa Katiba na Sheria na manaibu mawaziri mliopo, machifu mliopo, Mheshimiwa Balozi Christopher Bazivamo, Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, sekta za uzalishaji, ndugu Mhandisi Steven Mlote, Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, makatibu wakuu mliopo mkiongozwa na Bibi Susan Mlawi, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Tanzania. Ndugu zangu wana utamaduni, wana tamasha, wana Afrika Mashariki wote mliopo, kamati za maandalizi, wanahabari, mabibi na mabwana, JAMAFEST oye! Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa leo katika tukio hili adhimu na la kipekee. Ni heshima kubwa kwangu binafsi na nchi yangu Tanzania kupewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa tamasha hili na mimi kusimama hapa mbele yenu kumwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika tukio hili muhimu. Mheshimiwa Rais angependa sana kuwa nanyi leo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine ya kiofisi amenituma kumwakilisha katika tukio hili la uzinduzi wa tamasha la 4 la sanaa na utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani JAMAFEST. Mheshimiwa Rais amenituma niwasalimie sana wana utamaduni, wana vikundi, wana Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais amesema niwaambie michezo ni afya na utamaduni ndiyo asili yetu. Michezo hii inaleta urafiki, inaleta kujuana, inaleta kutambuana. Ameniambia niwaambie, tambuaneni na pendaneni na mjenge afya zenu, lakini msibomoe afya zenu. Mheshimiwa Rais anawakaribisha sana Tanzania na anasema chezeni kwa afya, Tanzania ni salama, tuko tayari kuwalinda. Mmalize michezo yenu vizuri na mtaondoka Tanzania bila hata kufinywa na mbu, hata mbu hata wauma. Kwa Mheshimiwa Rais amefurahi sana uwepo wenu hapa na anawatakia kila laheri, mmalize michezo hii vizuri kabisa. Lakini niwaambie kwamba naona fahari kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la kikanda ambalo ni chachu ya kuimarisha mtangamano wetu na kuendeleza anuwai ya kiutamaduni. Naomba niwaahidi kwamba nitasema nilioelekezwa hapa na Mheshimiwa Rais na nitachukua yote mlionituma kupeleka kwa Mheshimiwa Rais kwa usahihi kabisa. Aidha, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wakuu wetu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kukubaliana na uamuzi wa mkutano wa 20 Wa Baraza la Mawaziri la Kisekta la Elimu, Sayansi, Teknolojia, Utamaduni na Michezo la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa tamasha la JAMAFEST lifanyike kila baada ya miaka miwili kuanzia mwaka 2013. Na hapa tumeambiwa kwamba tamasha la kwanza lilifanyika Rwanda, likafuata Nairobi, miaka miwili iliyopita Uganda, na sasa hivi ni zamu ya Tanzania, na tamasha hili litaendelea kuchezwa au kutekelezwa jinsi miaka inavyokwenda. Uamuzi wa kufanyika kwa tamasha hili ni muhimu sana na wa kupongezwa na kila mtu mwenye mapenzi mema ya kudumisha na kuendeleza urithi na utamaduni wa nchi zetu. Kwa namna ya pekee nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii, wote wa Tanzania, pamoja na jopo la watendaji wa wizara hizo kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili. Pia nipongeze au pongezi nyingi ziende kwa kamati ya kikanda ya maandalizi ya tamasha hili na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiongozwa na Katibu Mkuu wa Jumuiya Mheshimiwa Balozi Liberat Mfumukeko. Ndugu washiriki, pongezi zangu pia ziende kwa kamati ya kitaifa ya maandalizi kwa kazi kubwa na ngumu walioifanya ya kuandaa tamasha hili. Natambua kuwa ili kuweza kuandaa tamasha kubwa kama hili ni lazima kuwe na ushirikiano madhubuti, kujituma, mshikamano na utayari wa kila mmoja anayehusika. Sote ni mashuhuda kwa kazi nzuri iliyofanyika kuanzia jana yalipofanyika matembezi ya kiutamaduni ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyoishia kwenye uwanja huu wa Taifa. Kwa kweli tamasha limefana sana, na huu ni uthibitisho kuwa kila mmoja katika nafasi yake alitimiza ipasavyo wajibu wake. Ndiyo maana wahenga wakasema, usione vyaelea ujue vimeundwa. Tunazishukuru sana kamati zote za maandalizi kwa kazi nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Hata hivyo, bila kuwa na ushiriki kutoka nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni dhahiri kuwa lengo la uanzishwaji wa tamasha la JAMAFEST lisingezaa matunda. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana katika tamasha hili la nne na kuwapongeza wajumbe wa nchi zote wanachama kwa kuja kwa wingi. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wageni wote kutoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na nimejulishwa kwamba wapo wageni kutoka kisiwa cha Mayotte. Hawa ni Wangazija. Kwezi Mayotte, kwezi. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote wa Tanzania, na kukaribisheni sana hapa nchini kwetu. Kwetu sisi wa Tanzania ni fahari kubwa kupewa heshima hii ya kuwa mwenyeji wa tamasha hili kwa mwaka huu wa 2019. Tunaamini uwepo wenu hapa au hapa nchini utakupeni fursa ya kuonja matunda ya amani, usalama na ukarimu wa Watanzania. Napenda kuwahakikishieni au kukuhakikishieni kuwa Tanzania ni nchi ya amani, utulivu na upendo. Sisi tunaishi kama watu wa familia moja, na ndiyo maana unapokuja Tanzania tunasema karibu katika kisiwa cha amani. Napenda kukuthibitishieni kwamba Watanzania tunapenda wageni, tunawapenda majirani zetu na tuko tayari kukukarimuni kwa wakati wote mtakaokuwa nasi. Karibuni sana na jioneni mko nyumbani. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya tamasha hili linalosema uanuwai wa kiutamaduni, msingi wa utangamano wa kikanda, maendeleo ya kiuchumi na kushamiri kwa utalii. Kauli mbiu hii imebeba makundi yote ya jamii kupitia tamaduni mbalimbali. Pia inasisitiza mshikamano wa umoja wetu wa kikanda kama nguzo ya mtangamano wetu. Aidha, inahimiza maendeleo ya kiuchumi ambayo hutokana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ili kufikia uchumi wa kati kupitia viwanda. Vile vile, kauli mbiu hii inabainisha fursa zilizoko katika sekta ya utamaduni, sanaa na ubunifu katika kuzalisha mazao mapya ya kiutalii kwa lengo la kushamirisha utalii. Binafsi, natambua kuwa kufanyika kwa tamasha hili ni fursa adhimu ya kuutangaza, kuuenzi na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu mbele ya macho ya dunia. Na ninasema hivi kwa sababu tumeona nchi kadhaa hapa zimekuja na vikundi vya utamaduni lakini zinashirikisha watoto. Hii ni alama kwamba urithi wetu, utamaduni wetu lazima urithiwe vizazi hadi vizazi. Nawashukuru sana kwa hilo. Huu ni wakati mzuri wa kukumbushana umuhimu wa kutathmini misingi ya tamaduni zetu ikiwemo mila, desturi, miiko, lugha, historia, michezo na sanaa. Tamaduni zetu zinatufundisha mambo mengi sana. Mathalan, kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, kulinda na kuheshimu utu, kupendana, kuwa wazalendo, kulinda rasilimali za umma na kadhalika. Mtu yoyote asiyethamini utamaduni wake, huyo ni mtumwa wa tamaduni nyingine, kwani wahenga walisema asokwao ni mtumwa, na vivyo hivyo aso utamaduni wake ni mtumwa. Na kuthamini utamaduni wa mtu mwingine au wa kigeni, huo nao ni utumwa. Tusikubali kamwe kuwa watumwa wa tamaduni nyingine. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, madhumuni ya JAMAFEST ni kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi au nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia ukuzaji wa sekta za ubunifu na utamaduni, kutoa jukwaa la kuonesha utamaduni kama msingi imara wa kuimarisha na kudumisha mtangamano na maendeleo ya kikanda, kuwaleta au kuwaunganisha pamoja wadau na viongozi wa sekta kuendeleza na kuenzi urithi wa utamaduni wetu, lakini pia kutoa fursa ya majadiliano ya kitaaluma baina ya wanachama wa nchi za Afrika Mashariki kutumia utamaduni na ubunifu kama nyenzo ya kuenzi na kukuza utambulisho wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutangaza fursa na rasilimali za kipekee zinazopatikana miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nimevutiwa sana na shughuli za tamasha, kuanzia matembezi ya kiutamaduni ambapo kila nchi mwanachama imepata fursa ya kuonesha tamaduni zao katika maeneo ya wananchi wanakoishi hapa Tanzania. Nimevutiwa pia na bidhaa mbalimbali zilizopo katika mabanda ya maonyesho, jambo linalodhihirisha umahiri wa wabunifu na wavumbuzi wetu. Bidhaa hizi zinadhihirisha namna gani tulivyo na viwanda vingi katika sekta ya utamaduni na kutoa uwanja mpana kwa wananchi kuja kujipatia bidhaa zenye asili halisi za Kiafrika. Nafahamu kwa wiki yote hii itakuwa imesheheni maonyesho ya sanaa, midahalo na warsha, michezo ya watoto, uoneshaji na ushindanishaji wa filamu, michezo ya jadi, soko na maonesho ya vyakula vya asili, maonesho ya mavazi, ziara, utoaji tuzo na utalii. Nimefurahi kusikia kwamba uteuzi wa maeneo ya kutoa tuzo umelenga katika nyanja za utamaduni, ubunifu na utalii, na kwamba mtatoa tuzo zinazotangaza malikale na urithi wa utamaduni wetu, ikiwemo tuzo yenye taswira ya fuvu la Zinjanthropus ambaye ni binadamu wa kwanza kuishi, au chungu na kibuyu. Hili ni jambo zuri katika kuendeleza historia na utamaduni wetu. Hongereni sana. Rai yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakuwa endelevu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, Pamoja na madhumuni mazuri ya tamasha la JAMAFEST ndani ya jumuiya yetu, pia ni fursa ya kutangaza bidhaa zitokanazo na utamaduni kwa nchi nyingine za Afrika na nje ya bara la Afrika. Taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu uchumi bunifu, yani UN Creative Economy Report ya mwaka 2013 iliyochapishwa kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Elimu, yani UNESCO, ilionyesha kwamba uchumi bunifu unaojumuisha bidhaa za mitindo, habari, sanaa, uandishi na maonesho ni sekta inayokuwa kwa haraka sana katika uchumi wa dunia. Aidha, kwa mujibu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo UNCTAD, biashara ya bidhaa za ubunifu na huduma kidunia imekuwa maradufu na kufikia dola za Kimarekani 624 bilioni kwa mwaka 2011. Aidha, mauzo ya bidhaa za ubunifu kwa nchi zinazoendelea yameongezeka na kufikia asilimia 12 kwa mwaka, na hivyo kuifanya sekta ya sanaa na ubunifu kuwa chanzo muhimu cha ajira na kipato kwa nchi zinazoendelea. Kwa mantiki hiyo, wanajumuiya ya Afrika Mashariki ni lazima tutafsiri vyema uhusiano uliopo kati ya utamaduni na maendeleo na hatimaye tuutekeleze uhusiano huo kwa vitendo ili kukuza uchumi au uchumi wa nchi wanachama wa jumuiya yetu na mapato kwa nchi zetu. Nafahamu kwamba takriban miaka 10 sasa kazi za ubunifu wa mikono za vijijini hapa Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla zimeendelea kutikisa katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Kwa mfano, kwa hapa Tanzania, kazi za ususi wa vikapu kutoka mkoa wa Iringa zinaendelea kufanya vizuri katika soko la nchini Finland. Kwa mantiki hiyo, ni lazima nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutilia mkazo wa utambuzi na uendelezaji wa shughuli za utamaduni, sanaa na burudani kutokana na umuhimu wake katika kuzalisha ajira kwa vijana na mchango wake katika pato la taifa. Na hili tunaliona hapa kwetu Tanzania. Vijana wetu wameanza kidogo kidogo ubunifu wa sanaa, michezo, ngoma na mambo kadhaa ya utamaduni wetu, na sasa tuna macelebrity katika sekta hiyo. Nafahamu kuwa kwa upande wa Tanzania shughuli za kiuchumi na sanaa na burudani ziliongoza katika ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2018 ambapo zilikuwa kwa asilimia 13.7 na kuwa juu ya sekta kubwa ya kilimo inayoongoza kwa kuajiri wananchi wengi zaidi. Kufuatia ukuaji huo, ni dhahiri kwamba endapo jitihada zaidi zitafanyika katika kuendeleza sekta hizi, mchango wake katika maendeleo ya nchi zetu utaimarika zaidi. Hivyo basi, nchi wanachama tunao wajibu wa kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha shughuli za utamaduni, sanaa na ubunifu ili kukuza maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta hizi. Ndugu zangu, kwa upande wetu, serikali katika jitihada zake za kuendeleza na kukuza sekta ya utamaduni, sanaa na ubunifu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuanzisha na kuendeleza matamasha na utoaji wa tunzo kama chachu ya kuchochea uchumi, kuongeza mazao ya utalii na pia kutoa ajira kwa makundi mbalimbali katika jamii. Ipo mifano mingi katika suala hili ikiwemo tamasha la filamu la Zanzibar ambapo limetuweka katika ramani ya dunia na pia kuchangia kuongeza watalii. Tamasha la Sauti za Busara ambalo limekuwa kivutio kikubwa kwa nchi yetu, na sasa tamasha la Urithi ambalo lengo la kuanzishwa kwake ni kutambua umuhimu wa urithi wetu wa kiutamaduni na vivutio vya asili na kuongeza mazao ya utalii kupitia utamaduni, sanaa na ubunifu. Ndugu washiriki, kama nchi tuliamua kuanzisha tamasha la Urithi, yani Urithi Festival, kwa lengo la kuvitangaza, kuvienzi na kuviendeleza vivutio vya asili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Tamasha hili linahusisha mikoa yote na kwa bahati nzuri Mimi ndiye niliyelizindua tarehe 15 Septemba mwaka 2018 pale jijini Dodoma. Tamasha la Urithi limekuwa fursa kubwa ya kukuza utalii wa kiutamaduni na kiasili na hatimaye kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kutokana na upekee wa tamasha la Urithi na uwiano wa shughuli zake na tamasha la JAMAFEST, serikali imeamua kwamba kwa mwaka huu wa 2019 tamasha la Urithi liendeshwe kwa pamoja na tamasha la JAMAFEST ili sote tujumuike kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki katika kusherehekea urithi wetu. Kwa ndugu zetu wa Afrika Mashariki na wageni kutoka nje ya Afrika Mashariki, niwaombe kwa dhati kabisa kutumia fursa hii kutembelea vivutio vyetu vya kiasili na kiutamaduni ili kujionea maajabu ya Mwenyezi Mungu kwa taifa letu. Tumejaliwa kuwa na hifadhi nzuri za wanyama kama vile Tarangire, Selous, Serengeti, Mikumi, Ruaha, Bonde la Ngorongoro na Mlima Kilimanjaro ambao ni wa kwanza kwa urefu katika Afrika na wa pili duniani. Vile vile, upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni visiwa vya Zanzibar ambavyo navyo Mwenyezi Mungu amevibariki kuwa na fukwe mwanana za bahari, bahari yenye rangi tofauti tofauti na vivutio kadhaa vya utalii. Na niwaombe sana, kabla hamkurudi nyumbani, basi tumieni nafasi hii kujionea maajabu hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia Watanzania. Naomba nitoe wito kwa washiriki, kama nilivyosema, kutumia fursa hii adhimu kujifunza, kubadilishana uzoefu na kuelimishana kupitia matukio na shughuli mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea kwa kipindi chote cha tamasha hili. Tunapokutana pamoja kama hivi, ni rahisi kujifunza na kubadilishana maarifa na mbinu mbalimbali za ubunifu zitakazotusaidia kuimarisha uzalishaji wa bidhaa za kiutamaduni na kupanua wigo wa soko la bidhaa hizo. Aidha, tunapata fursa ya kufufua matukio muhimu yanayopotea kama vile michezo ya jadi ili kuvirithisha vizazi vijavyo stadi hizo. Rai yangu kwa Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha inashirikiana kikamilifu na nchi wanachama kuweka mkakati madhubuti wa kufufua na kuendeleza utamaduni na sanaa ili kurithisha michezo ya jadi kupitia mashindano na matamasha kama haya. Tumekuwa tukiona sasa hivi watoto wetu na vijana wetu wakicheza michezo mingi kupitia simu, kupitia iPad na magemu mengi ambayo wenzetu wa nje wameyatayarisha. Lakini vijana hawa hawahimizwi kucheza michezo yetu ya kijadi. Sasa tuwavute kutoka kwenye magemu wanayoyacheza kwenye simu zao, iPad na mambo mengine, warudi kwenye michezo yetu ya kijadi ili isipotee. Na ikiwezekana, tuna wataalamu kadhaa wa fani hizi ambao wanaweza kuchukua michezo yetu ya kijadi na wakaiingiza katika utaalamu wa sasa, na vijana wetu kupitia simu zao na iPad zao wakaweza kucheza michezo lakini yenye asili ya Kiafrika au Afrika Mashariki. Ndugu washiriki, pamoja na kuunganishwa kwa urithi na utamaduni wetu, wanajumuiya ya Afrika Mashariki tunaendelea kuwa kitu kimoja kupitia lugha ya Kiswahili. Niwapongeze sana wanajumuiya kwa kuendelea kukitangaza, kukikuza na kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa. Kwa namna ya pekee sana, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele katika kukienzi na kukiendeleza Kiswahili na hata kupata fursa kuwa miongoni mwa lugha rasmi za mawasiliano katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, lakini ndani ya Afrika Mashariki pia. Hii ni heshima kubwa sana kwetu sote kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki.
Pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, kwa kutangaza rasmi kuwa Kiswahili sasa inakuwa lugha rasmi ya nne ya mawasiliano nchini Rwanda. Jitihada hizi, na nataka niseme alivyosimama mwakilishi wa waziri wa Rwanda hapa, akaanza Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikajua speech yote itakwenda kwa Kiswahili, lakini baadaye akabadilika. Nina hakika atakapokuja tena hotuba yote ataisoma Kiswahili. Hongera sana waziri. Lakini nilikuwa nasema kwamba jitihada hizi zinaongeza na kuimarisha mtangamano miongoni mwetu na chachu ya kuimarisha kamisheni ya Kiswahili kama kitovu cha kusambaza Kiswahili na hatimaye kuwa lugha rasmi ya mawasiliano kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nafurahi kuona nyuso za furaha na zenye shauku ya kushuhudia matukio mbalimbali ya tamasha hili. Lakini lazima niseme hapa, nimeona ngoma zilizochezwa kutoka nchi za Afrika Mashariki. Lazima niseme jamani, tuna utamaduni wa kujivunia sana. Ngoma zetu ni kila kitu. Nilikuwa nazitizama ngoma zile kwa macho tofauti. Kwanza nilizitizama kwa jicho la jinsia. Nikaona jinsi wanaume wa Afrika Mashariki wanavyoenzi wanawake wa Afrika Mashariki. Nadhani wote mmeshuhudia kupitia ngoma ya Burundi, ya Rwanda na ile ya Uganda iliyochezwa hapa, kwamba wanawake walikuwa na kazi nyepesi sana, na hata miili yao ukiitizama ni wanawake wenye matunzo mazuri. Lakini wanaume walikuwa wanaonesha misuli haswa, kwamba wanatoil au wanafanya kazi ngumu kutunza wanawake wa Afrika Mashariki. Kwa niwapongeze wanaume wa Afrika Mashariki. Kwa upande wa jinsia, ngoma zile zilionyesha taswira hiyo, lakini pia zilionyesha umoja wa Afrika Mashariki, lakini na umoja wa Afrika. Lakini pia nilichokiona kingine katika ngoma zile ni mazoezi na kuweka miili yetu sawa. Wote mtakuwa mashahidi tulioshuhudia ngoma zile. Hakukuwa na ngoma ambayo inamfanya mtu wa Afrika Mashariki awe mvivu. Ngoma zote zilikuwa zinajenga miili ya wana Afrika Mashariki. Kwa hatuna budi kutunza na kurithisha tamaduni zetu hizi. Ndugu zangu, niseme basi kwa maana hiyo sina budi kuhitimisha hotuba yangu ili kuwapa nafasi ya kutosha kufurahia matukio mengine yatakayofuata baada ya mimi kuondoka hapa. Hata hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nikushukuruni nyote mliohudhuria kwa wingi kushiriki tamasha hili. Pia niwashukuru na kuwapongeza wasanii kutoka Tanzania bara na Zanzibar kwa wimbo maalum wa tamasha mkiongozwa na msanii maarufu Peter Msechu. Wimbo wenu umebeba maudhui ya tamasha hili na unatangaza urithi wa utamaduni wetu na vivutio vya utalii vilivyopo katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni imani yangu kwa kila mshiriki atauimba wimbo huu leo na siku zijazo. Aidha, nivishukuru vikundi mbalimbali vya utamaduni, wabunifu na wajasiriamali kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushiriki kamilifu katika tamasha hili. Kwa namna ya kipekee niwashukuru wanahabari na vyombo vya habari kwa kazi kubwa ya kueneza habari za uwepo wa tamasha hili kwa umma na vile vile kuonesha yanayotendeka wakati wa tamasha hili. Bila vyombo vya habari, tamasha hili lisingesikika kwa wananchi na huenda watu walioko hapa wasingeshiriki kwa wingi kutokana na kutokuwa na taarifa za tamasha hili. Niwaombe muendeleze kazi hii njema ya kutoa taarifa na kuelimisha umma kuhusu maudhui ya tamasha hili. Vile vile nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kunakuwa na amani na usalama wa kutosha kipindi chote cha tamasha. Nafahamu wapo pia watoa huduma wengine Kama watoa huduma za afya, chakula na kadhalika, ambao uwepo wao hapa ni muhimu kwa kufanikisha tamasha letu. Nanyi pia tunakushukuruni na kukupongezeni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ni imani yangu kuwa tamasha hili litaongeza chachu ya ushirikiano, umoja na upendo miongoni mwa wanajumuiya na litakuwa ni alama muhimu katika kuimarisha na kukuza mtangamano wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kufanya kazi iliyonileta hapa. Na sasa napenda kutangaza rasmi kwamba tamasha la nne la sanaa na utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani JAMAFEST, na tamasha la urithi linaloratibiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Maliasili na Utalii za Tanzania, yote kwa pamoja yamefunguliwa rasmi. Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki na Mungu haibariki nchi yetu Tanzania. Ninawatakia kila laheri katika tamasha hili la JAMAFEST 2019. Chezeni kwa raha, juaneni, pendaneni, lakini hakikisheni amani na usalama wenu vinatawala. Asanteni sana.
Makofi.